Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu na washirika katika kanisa hili la IFC Athi River, ningependa kuwasalimia katika jina la Yesu na niseme ya kwamba nyinyi mmebarikiwa sana na Mungu, kwa maana Bwana ametuhifadhi wakati na kama huu ambao nchi na dunia nzima imekumbwa na janga. Nimekuja tu nikutie moyo msikilizaji wangu na mshirika, nikwambie ya kwamba huu ndio wakati wa kusimamia Kristo Yesu. Biblia nauliza vizuri, misingi ya mwenye haki ikitingizwa, mwenye haki wa Mungu atasimama wapi? Huu ndio wakati wa kumtumainia Bwana. Ukisoma kitabu cha Psalms 125 verse 1 and 2, neno ambalo limenifurahisha sana. Biblia inasema vizuri ya kwamba wale wamtumainiao Bwana ni kama mlima Zayuni, ule usiyeweza kutingizika, bali unakaa hata milele. Na pia kama vile Yerusalemu imezingirwa na milima, ndivyo Bwana anavyowazingira watu wake tangia sasa na hata milele. Nataka niongee nayo mambo machache kupitia kwa hilo neno, msikilizaji wangu na mshirika wa kanisa hili. Nikwambie ya kwamba kumtumainia Bwana ndiyo kuna gharama na kuna mambo ambayo huwa yanaweza tokea katikati, lakini Biblia inasema kwamba wale wamtumainiao Bwana hawatatingizika. Najua ni mambo mengi yanaweza kutingiza mshirika, najua ni mambo mengi yanaweza kutingiza msikilizaji wangu popote pale, lakini elewa ya kwamba yule ambaye ameokoka, awe ni mzee, awe ni mama, awe ni mwanarika, Biblia inasema ya kwamba hataweza kutingizika, bali atadumu hadi milele. Kwa hivyo nataka nikuambie nini ninapoendelea na neno hili? Nikuambie ya kwamba ikiwa kuna wakati mshirika na ikiwa kuna wakati msikilizaji wangu wa kusimama, huu ndio wakati. Najua maswali ni mengi tunayojiuliza, tutakula nini? Tutavaa nini? Maisha yetu itakuwa namna gani? Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu Yesu aliongea maneno katika kitabu kile cha Mathayo kifungu cha 6 na mstari wa 25 kutelemka mpaka mstari wa 33. Akawa anawauliza, kwa nini mnajililia juu ya kesho? Kesho yenyewe itajisumbukia. Akawaambia mfano juu ya ndege. Ndege hawajui kupanda wala kukusanya, lakini huwa wanakula. Hivyo ndivyo nasi tunastahili kujua kana ya kwamba kuna Mungu ambaye anayetushughulikia. Ikiwa ndege wa angani wanakula na wanakunywa, mbona sisi wanadamu ambao tumepewa akili timamu na tumeonewa kimbali na Mungu tunajisumbua? Huu ndio wakati wa kusimama wima, ukijua na kuelewa ya kwamba kesho utakula, kesho utakunywa na maisha yataendelea kama vile yalivyokuwa yanaendelea wakati huu wa janga. Nataka uelewe ya kwamba Mungu tunayemtumainia ni Mungu anaweza, anaweza mambo yote. Yale mwanadamu hawezi, yeye anaweza. Kwa hivyo nataka uinue imani kiwango fulani, mshirika na wewe mtazamaji wangu, uone vile Mungu ataenda kutenda. Na nataka nikutabirie, utakula na utakunywa na utakaa maisha mazuri, hata nyumba utailipa vizuri bila kutatizika, maana Bwana ako upande wa kwako. Akamwambia Joshua, I will never leave you nor forsake you, bali nitakuwa na wewe. Kwa hivyo kama vile alivyomwambia Joshua ya kwamba atakuwa pamoja naye, ndivyo alivyo nasi hata siku za leo, maana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nataka uelewe, ndio unaweza ona kana ya kwamba maisha ni kama yamefika mwisho, lakini nataka nikueleze msikilizaji wangu ya kwamba Bwana yu pamoja nasi na anasema hata tuachilia hata wakati wa janga hili. Nikueleze ya kwamba Bwana yu pamoja na watu wake, na nataka ujue ya kwamba hii janga na hii ugonjwa haitakupata. Hata sina haja ya kutaja hiyo ugonjwa, lakini nataka nikutabiria haitakupata wewe mshirika, wala watoto wako, wala jamii yako, haitakupata. Maana Psalms hiyo mahali tumeangalia Psalms hiyo 125 verses 2 inasema kuna uzingiro kama vile Yerusalemu ilivyokuwa imezingirwa na milima, eti ndivyo Mungu anavyozingira watu wake tangia sasa na hata milele.
Huo zingilo wa Bwana huu pamoja nao msikilizaji. Huo zingilo wa Bwana nataka nikutangazie uko pamoja na watoto wako. Kwa hivyo usisumbuke na uache kuhangaisha moyo wako na kuwa na mawazo chungu zima. Achia haya mambo Yesu, maana anaweza. Nasema yale hawezekani kwa mwanadamu, kwake anawezekana. Kwa hivyo nataka nikutie moyo, nikuambia kwamba ikiwa kuna wakati mtu wa Mungu unastahili kusimama wima ndani ya Bwana, this is the time. This is the time ambao unastahili mtu wa Mungu kusimama ndiposa Mungu aonekane. Juzi mimi nikatangaza kwa jamii yangu, nikaambia jamii tutakula, tutakunywa na tutavaa vizuri na hakuna kitu itakayotutingiza katika imani. Watu wakacheka, lakini kawa najua kile nawaambia ya kwamba wakati na kama huu ndio wakati ule mzuri Mungu huonekana. Kwa hivyo msikilizaji wangu, nataka nikwambia kwamba simama wima na uinue imani yako, na Bwana wa majeshi hana budi ya kutenda na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo furahia na uache kuweka sura ya huzuni kwa sababu ya njanga hii na maswali mingi. Hata najua wengi wamegonjeka ugonjwa wa stomach cancers. Acha kuwaza, wacha kufikiria, achia Yesu, achia mwana wa Mungu. Yeye anaweza. Alipeana njia kwenye bahari ya Shamu, ni njia hii korona tu. Alipeana njia kwenye mto wa Jordan, ni njia hii korona tu. Hii ni kitu kadogo mbele zake Bwana. Kwa hivyo tumtumainie Bwana na pamoja na kuombeana na kuombea nchi yetu ya Kenya. And I assure you, Mungu hana budi ya kutenda. Kwa hivyo msikilizaji wangu na mshirika, jitie nguvu ndani ya Bwana. Ilifikia wakati mwingine Daudi akawa na mtu wa kumtia moyo. Kama saa hizi sasa hakuna kusanyiko, hakuna gathering. Saa hizi uko karibu na mchungaji wako, jitie nguvu. David alijitia nguvu ndani ya Bwana. Ukisoma First Samuel chapter 6, chapter 30 verse 6, alijitia nguvu ndani ya Bwana. Nawe unastahili sasa wakati na kama huu, kimeumana vile kimeumana, ujitie nguvu ndani ya Bwana na Yesu atakusaidia, atakuwa pamoja nawe hata wakati ule tutakaorudiana kama kanisa. Kwa hivyo niseme kwamba Bwana Yesu akubariki. Nilikuwa nataka nikutie moyo na nataka tukaweze kuomba na Bwana atakutia nguvu. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru na ninaliinua jina lako. Nasema wewe yu mwema, wewe ni wa pekee. Angalia mtazamaji wangu na muinua mikononi mwako. Naomba baraka zako zikamjilie kama mvua ya masika, azikakoze, azikafungukiwe na chochote atakachokuwa anahitaji wakati na kama Mungu wa miujiza, katika jina la Yesu. Sina budi ya kumtambilia kubarikiwa wakati wa janga, na mtambilia kusimama, na mtambilia kuendelea katika jina la Yesu. Na mtambilia kazi yake itaisha, na mtambilia ya kwamba atakosa vitu vizuri wakati na kama huu katika jina la Yesu. Posa na wafunika wote na utukufu wake Bwana, zingira wote na damu ya Yesu iliyo ni ya thamani katika jina la Yesu. Bwana, tukuka, uhimidiwe na upate kuheshimika wakati na kama huu. Asante Yesu, ni kwa maana ni Mungu mwaminifu, na yale unaenda kutenda hakuna mwanadamu anaweza kutenda kama na wewe. Jina lako libarikiwe na lipate kuheshimika. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Msikilizaji wangu, mtumainie Bwana, mtumainie Bwana, mtumainie Bwana. Simamia Yesu. This is the time. Bwana akubariki. Bye bye. Shalom. Amen. Kama kaija.